Nimesikia baadhi ya mashekhe wetu wakisema hata mwanamke anapokuwa nyumbani, anapompikia mume wake na kupikia mtoto wake na kupikia mabinti zake, na ilhali mume wake amekaa kwenye kiti asoma Qur'an, tumeelewana mzuri, yeye vile vile amemsaidia mume wake asome Qur'an.
Bila shaka.
Bila shaka.
Hata tukifanya dawa,
Naam, zile thawabu ambazo tutazipata kuandika khutba na kukaa na kuangalia masala ya dawa. Maana yake shekhe waweza kuitwa wakati wote wewe, kuna kesi, kuna nikaha, kuna talaka, kuna wanawake wa maimamu na mashekhe wanavumilia mno katika swala hili, na vile vile wale ambao wako katika harakati za dawa na wale vile vile ambao wana iltizamu katika dini, wake zao pia wamevumilia katika iltizamu ile.
talaka, bila shaka,
Sasa wale wanawake wanalo fungu katika dawa, wanalo fungu la yule mume anapokaa baada salatu al-asri, hata akawa anaangalia mauidha au anasikia Qur'an, analo fungu lake.